Natumai nitaiangalia kesho kwa sababu muda umeyoyoma. Tulikuwa swali la tatu pale, si ndio? Tukasema eleza umuhimu wa msemaji wa maneno haya, na maneno yenyewe yalisemwa na nani? Sara. Kwa hivyo lazima utaje, katika kutaja umuhimu wa muhusika, nilisema uandike muhusika na kuonyesha kitu gani, kisha udondoe nini? Mfano. Natumai umeandika kwanza Sara anasimulia baadhi, anaendeleza hadithi, si ndio? Na anaendeleza hadithi kwa kusimulia matukio kama vile anasimulia ambavyo mumewe alianza kuwa nini? Mraibu wa pombe, si ndio? Moja kama hiyo. Iwapo kuna hoja moja ambayo nimeandika na hujaandika, unaweza kuendelea. Vile vile ni kielelezo cha malezi bora, kwa sababu tunaona akishauri watoto wake, anamshauri Azna na pia anamshauri nani? Neema. Kwa hivyo yeye ni kielelezo cha malezi bora. Tunaona anamshauri Azna, pia anamshauri Neema. Tunakumbuka kuwa alimshauri Azna kuwa kila ndoa ya kila mtu ni tofauti, si ndio? Na pia tukaona anamshauri Neema kuwa kuna wakati ndoa inakuwa kuna kwenda juu na chini katika ndoa, si ndio? Kuna wakati mambo yanakuwa ni magumu, wakati mwingine mambo ni mazuri. Haya, pia anaonyesha uvumilivu, anavumilia mateso ya Yona, anadumisha utamaduni na anadumisha utamaduni kwa sababu alali kwa nani? Kwa Buju, vizuri, kwa Buju na Neema alali pale, kwa sababu mama mkwe hapaswi kulala pale. Kwa hivyo anadumisha utamaduni, anaendeleza ploti na anaendeleza ploti, yaani ni pale ambapo anaendeleza yale matukio katika hadithi, wakati ambapo anasimulia ajali ya Neema, anasimulia ile ajali ya Neema. Pia tunaona anaendeleza maudhui ya mshikamano wa kifamilia, maudhui ya mshikamano wa kifamilia, yaani ni familia kuwa kwa umoja, si ndio? Kwa hivyo anapoona ugomvi unatokea kati yake na Yona, yeye mwenyewe ananyenyekea. Wakati anaona ni kama anataka kugombana na mumewe pale mwanzoni mwa hadithi, tunaona kuwa yeye anajinyenyekeza. Anaendeleza suala la ndoa, anaendeleza suala la ndoa kwa kumuhimiza Azna aolewe, anamuhimiza Azna aolewe. Anachimuza suala la uwajibikaji, anachimuza suala la uwajibikaji. Anapoona hawezi kupika, anamuomba Dina amsaidie. Anapoona hawezi kumpikia mumewe, anamuomba Dina aje amsaidie.
Pia tunaona anaendeleza maudhui ya utiifu kwa sababu tunaona kuwa anamtii mumewe Yona. Anamtii mumewe Yona.